Ndiyo mandhari inayotukaribisha katika boma la Bi Esther Lusweti. Mandhari inayoashiria wazi jinsi umaskini ulivyokithiri katika boma hili. Esther ni mama ambaye taarifa yake ya kujifungua mapacha wanne iligonga vichwa vya habari miaka 4 iliyopita. Baraka ambayo hatima yake ilisalia kuongeza minyororo ya uchochole katika familia hii, huku nyuso za huzuni zikionekana wazi hapa. Sostin Lusweti ambaye hana uwezo wa kuona ni mmoja wa wanawe Esther ambaye alipata alama 313 katika matokeo ya mtihani wa KCPE mwaka uliopita. Hii ilikuwa ni habari njema kwake na familia yake, lakini kizungumkuti kilichopo ni kupata karo.
Ningeomba kama kuna mtu yeyote anaweza kujitokeza na anisaidie niweze kujoin kidato cha kwanza, ndiposa niweze kuendelea na masomo yangu, kwa sababu saizi bado niko tu nyumbani.
Matamanio yake ni kuwa wakili katika siku za usoni, lakini ndoto hiyo kwa sasa huenda ikakosa kutimia, kwani wazazi wake hawana uwezo wa kulipa karo ya shule ya walemavu mjini Thika alikoitwa kuendelea na masomo ya sekondari.
Nikimaliza shule, ningependa kuwa wakili, ndiposa niweze kusaidia watu wengine hapa nchini Kenya.
Babake Sostin Lusweti hutegemea biashara ya kuuza miwa vipande vipande ili kukidhi mahitaji ya familia hii kubwa, huku mamake Esther akibaki nyumbani ili kuwalea wanawe wadogo.
Sasa saa hii mimi nilijifungua watoto wanne, hakuna kazi yenye naweza fanya, na wachunga kutoka asubuhi mpaka jioni. Sasa sina vile naweza msaidia aendelee na masomo yake.
Bila shaka ni jambo la kumtia kiwewe kila mzazi kuona mwanawe amepata alama za juu lakini akakosa karo. Hali hii ikichangiwa na ukubwa wa familia baada ya kupata watoto wanne kwa wakati mmoja. Matumaini ya familia hii ni kuwa siku njema itapambauka siku moja. Hassan Farah, Nipashe Wikendi.